Mwenyekiti kwa kunipa nami fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nami nianze kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wote wawili, Dr. Profesa Kitila Mkumbo na Dr. Mwigulu na naibu waziri Nyongo na watendaji wao wote wa wizara zao zote mbili kwa kuandaa vizuri mpango huu, lakini pia mwongozo wa bajeti 2025. Tunawashukuru sana na hongereni sana. Lakini pili, naipongeza sana serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha uchumi wa nchi yetu pamoja na changamoto zilizopo duniani huko, lakini pato la taifa limeendelea kukua 5.1% mwaka 2023, na kwa taarifa hii tuliyosomewa hapa, pato la taifa mpaka kuanzia Januari mpaka Juni limekuwa kwa wastani wa asilimia 5.4, lakini kwenye ripoti ya Tanzania Economic Outlook inasema kwamba real GDP 2024 itakuwa 5.8. Kwa hiyo hongereni sana sana serikali. Lakini pia mmesema katika taarifa zenu kwamba tunatarajia pato la taifa kukua kwa mwaka 2025 wastani wa 5.8 to 6.1 ambayo itakuwa 2026. Ukuaji huu unategemea, mmeeleza, utekelezaji wa endelevu wa miradi mkakati. Na miradi mkakati mmeeleza ni miundombinu ya nishati, lakini pia miundombinu ya barabara, kuongeza mikopo sekta binafsi na kuendeleza sekta zingine na mengineyo. Lakini mimi nataka kuzungumzia katika kuendeleza miundombinu ya nishati na barabara. Ni kweli mmeona umuhimu wake, na ili kuendelea uchumi uendelee, pato la taifa kuendelea kukua, hatuna budi kuimarisha maeneo haya. Leo asubuhi nilizungumza hapa, niliuliza swali kuhusiana na mradi wa umeme ambao kwa nini umesimama, wa njia kubwa ambao unatoka Songea Namtumbo, Tunduru, Masasi, unaenda mpaka huko kwingine Mtwara. Na hii mliolisema hapa, ukuaji wa uchumi unategemea miundombinu hii pia ya umeme, lakini imesimama sasa hivi ule mradi kwa sababu hawajalipwa fedha. Lakini pia watu ambao wamepitia kwa na mradi ule pale nao hawajalipwa fedha. Alafu mradi huu watu wenyewe pale wanaopitiwa kutoka Songea mpaka Masasi ni bilioni 2 tu milioni 400. Na wamebaki wako na taharuki kwamba mwaka huu wakalime wapi. Walitegemea wakilipwa hizo hela basi waende wakatafute maeneo mengine, wakakate pori lingine waweze kulima. Sasa mpaka leo hazina haijawalipa hela. Kwa hiyo tunaomba sana, mnapochelewesha miradi kama hii pia mnawachelewesha watu kiuchumi, lakini pia tutachelewesha ukuaji wa pato la taifa kama wenyewe mlivyosema hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, makadirio ya bajeti 25/26. Serikali mmesema pia hapa inatarajia kukusanya mapato kutoka vyanzo vyote vya jumla trilioni 55 na bilioni 61. Mapato ya ndani yatakuwa ni trilioni 38.962. Dhamira hii ni kuhakikisha mapato ya ndani yanagharamia bajeti kiasi cha asilimia 70. Mimi naipongeza sana serikali. Projections hizi ni nzuri, lakini pia kugharamia serikali bajeti ya serikali ya asilimia 70 ni jambo kubwa sana. Tumetoka mbali. Mimi nakumbuka watu tunaingia bungeni hapa na kina Mzee Mkuchika na kina Mzee Ole Sendeka. Tulikuwa serikali kwa na uwezo wa kugharamia asilimia 27 mpaka 30 na kitu. Lakini leo mnatuzungumzia kwamba serikali itaenda kugharamia bajeti mapato ya ndani zaidi ya asilimia 70. Hii ni pongezi kubwa sana kwenu serikali. Lakini pia katika fedha hizo, kati ya jumla kiasi hicho trilioni 65, kama tulivyosema, katika makusanyo ya ndani trilioni 38. Lakini katika hayo trilioni 38 ya makusanyo ya ndani mmepanga kwamba zitatumika hizo trilioni 38 kwenye matumizi ya kawaida. Alafu matumizi ya maendeleo trilioni 16. Sasa ukitizama hapa utaona kabisa zile trilioni 16 ni zile ambazo tunaenda kukopa zote kwenye mikopo nafuu na mikopo ile ya ghali, lakini pia na misaada kutoka nje.
Sasa mimi ushauri wangu, lazima wataalamu tuangalie, lazima tuangalie hapa. Uchumi duniani umebadilika. Uchumi umebadilika, na kwa maana ya kwamba kuna inflation kubwa sana huko juu, na wenzetu sera yao kubwa ya kupunguza inflation ni kuongeza riba ya mikopo, na sasa hivi mikopo ina riba ya juu sana, na sisi tunategemea hapa trilioni karibu 15 kwenda 16 ya bajeti yetu hii kwenda kukopa huko. Maana yake ni nini? Tunaenda kukopa kwenye riba kubwa. Sasa tuangalie pia hizi hela za ndani, matumizi yake yawe yastahili, ambayo watakaoweza kusaidia kupunguza gharama ya kuendesha serikali. Kwenye wizara za kisekta, watu wa mipango waangalie wizara za kisekta zinapoenda kupanga matumizi ya fedha zao za bajeti zao, wapunguze gharama zisizokuwa za msingi ili kuhakikisha kwamba tunapunguza mzigo wa serikali wa kwenda kukopa. Fedha zingine hizi ziweze kusaidia katika miradi ya maendeleo ya ndani. Maana hapa inaonyesha hela nyingi za mapato ya ndani tutaenda kutumia kwenye matumizi ya kawaida. Ndiyo, utaniambia matumizi ya kawaida ni kweli, inalipa kwanza mikopo, inatoa mishahara, lakini inagharamia shughuli za serikali. Sasa hapo inapogharamia shughuli za serikali, matumizi yake lazima yaangaliwe katika mpango huu ni aina gani? Lingine ushauri wangu katika mtazamo sasa kwenye makusanyo, mtazamo pia wa revenue reforms. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais alivyotuunda tume hii ya kuomba maoni au kuchukua maoni kwa wananchi mbalimbali, kwa walipa kodi mbalimbali, lakini pia na kwa wasiolipa kodi. Hii tume hii naamini kabisa itatufanyia kazi nzuri sana. Ni hatua nzuri sana kwa sasa hivi. Naomba tuiunge mkono ili ifanye kazi yake vizuri, ije na matokeo chanya ya kuongeza wigo wa kukusanya kodi, Lakini eneo lingine pia ni eneo la miamala ya fedha katika simu zetu au katika mobile money transactions. Kuna ongezeko kubwa sana la miamala ya fedha katika simu. Jambo hili, eneo hili linaonyesha linafanya kazi vizuri sana. Katika muda huu tu miamala milioni, kwa mwezi wa Agosti tu miamala milioni 310 imefanyika ya fedha katika simu. Kwa hiyo eneo hili tunatakiwa tuliangalie vizuri sana kiutaalamu. Ni eneo la kukusanya hili fedha, ni eneo zuri sana. Ukikusanya kwa mfano average tu, ukipata average shilingi 1000 tu kwa muamala mmoja tu, average ni bilioni 310. Kwa hiyo eneo hili lazima nao tuliangalie sana katika kuongeza mapato ya serikali. Tusilionee haya, tusiliache hivi hivi. Eneo hili lina transactions nyingi sana. Sisi tunatumia sana simu, ukiweka simu mara imekwisha hela. Kwa hiyo serikali lazima iangalie kitaalamu hasa katika eneo hili kukusanya fedha ili tuweze kuongeza mapato kwa serikali. Kwani eneo hili pia limeongeza mobile money accounts zimekuwa kwa asilimia 116. Mwaka 2019 tulikuwa na accounts milioni 25.8, lakini leo tunapozungumza hapa leo tuna accounts ya milioni 55.8. Kwa hiyo lina ongezeko kubwa sana la accounts kwenye eneo hili. Ili eneo tuliangalie kwa maana ya kuchukua pato letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine lilikuwa ni kuendeleza katika, lazima tuangalie sana kuwaendeleza wananchi wetu vijijini katika uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona umewasha maiki, basi naomba kuunga mkono hoja na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa kwa kujali na kushukuru sana pia kwa mchango wako.